Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limefanya kikao chake cha kawaida cha kwanza kwa mwaka 2022. Miongoni mwa masuala yaliyojitokeza yamejadiliwa kwa kirefu na kufanyiwa maamuzi ni pamoja na kuweka muda wa ukomo wa ukaguzi wa magari kwa hiari katika ule utaratibu wa ukaguzi wa magari unaoambatana na utoaji wa stika za usalama barabarani, hasa baada ya magari hayo kukaguliwa na wakaguzi wa magari wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani. Zoezi hili la ukaguzi wa magari wa hiari kama mnavyokumbuka lilianza tarehe 23 mwezi Novemba 2021 baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani iliyofanyika kitaifa mkoani Arusha na ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunapenda kutumia nafasi hii kuwajulisha wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kwamba baada ya tarehe 30 mwezi Machi 2022 chombo chochote cha moto kitakachotumika barabarani kinatakiwa kiwe kimekaguliwa na kupewa stika ya usalama barabarani baada ya chombo hicho kufanyiwa ukaguzi na kupewa stika hiyo. Vinginevyo chombo hicho kitachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo ya kutozwa fine ya kushindwa kufanya ukaguzi kwa hiari sambamba na chombo hicho kupelekwa kukaguliwa kwa lazima. Napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha kamati za usalama barabarani za mikoa yote nchini kwamba mapato yatokanayo na stika na ukaguzi huo unaoambatana na malipo kwa stika hizo yatumike mapato hayo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri yakiwemo magari na pikipiki zitakazowawezesha vijana wetu jeshi letu la polisi idara ya usalama barabarani kufanya doria na kupunguza changamoto nyingine za usafiri katika utekelezaji wa majukumu ya kusimamia usalama barabarani. Tunapenda kutumia nafasi hii pia kuwapongeza baadhi ya wamiliki na madereva wa magari ya abiria na ya mizigo kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutupatia katika usimamizi wa usalama barabarani hapa nchini. Pia tunatumia fursa hii kuwaonya wamiliki na madereva wa magari ambao wamekuwa wakitumia magari yao barabarani kusababisha ajali kwa kuendesha kwa mwendo kasi, lakini pia kwa kuyaingiza magari hayo barabarani yakiwa mabovu na hivyo kusababisha ajali kwa raia na mali zao. Ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu zangu, leo sio siku ya maneno mengi. Maneno mengi tumeyasema jana na katibu mtendaji wetu ameyasummarize, ameyazungumza kwa ufupi sana alipokuja hapa mbele. Moja, kuhusu maamuzi tuliyoyafikia, maazimio tuliyoyafanya na mengine ambayo ndio ametukusanya leo kwa ajili ya kuwatambua wadau wetu muhimu sana kwenye sekta hii nzima ya usalama barabarani. Kauli mbiu yetu imejieleza na inatosha. Jali maisha yako na ya wengine wapo barabarani. Lakini wadau hawa ndio waliotuwezesha tukalifanya lililofanyika Arusha mwezi Novemba mwaka uliopita kwa ufanisi sana. Kwa kutambua mchango wao tukasema leo tukutane nao ana kwa ana tuwatambue. Najua sisi hatuna mapesa ya kuwapa, ninyi ndio mlitupa pesa. Sisi ni acknowledgement ya mmetufanyia vema, angalau na ushahidi kwenye maofisi yenu, kwenye familia zenu kwamba Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limethamini sana mchango wenu. Jambo la pili ni wale wadau ambao bahati mbaya hawakufika wote, ambao consistently kwa mfululizo hawajajitokeza kukiuka sheria za usalama barabarani, hawajakutwa na majanga ya ajali za kizembe zitokana na mwendo mkali, lakini zaidi ya hapo wanapoendelea kuajiri wanaajiri kwa kufuata misingi iliyowekwa kwa mujibu wa sheria za ajira. Wana mikataba na wafanyakazi, wanawalipa mishahara kwa wakati, wanapeleka mafungu yao NSSF. Hayo tukasema ni mambo mema ambayo tungetamani kuona wadau wote wa sekta ya usafiri na usafirishaji wanafanya hivyo, na wadau wetu wote kwa ujumla. Ndio maana makampuni hayo machache yametajwa, lakini tumesema utafiti uendelee kufanyika. Mwaka ujao tunatarajia wawe wengi zaidi wanaofanya hayo, kwa sababu kama alivyosema katibu mtendaji, hii ni chachu kuwafanya wengine pia waige mwenendo bora wa uchukuzi na usafirishaji wa abiria. Ndugu zangu, hivi vyombo vya moto Vinavutia sana ukiwa barabarani kuyaendesha kwa mwendo mkali, lakini waliojenga hizi barabara TANROADS, TARURA na mamlaka nyingine, walioyaweka magari yenyewe yametupa tahadhari mbalimbali. Wasimamizi wa sheria trafiki wetu wako kule kuthibitisha kwamba watu wanazingatia, lakini kinachoumiza ni pale ambapo watu wanazijua sheria, wamesoma udereva vizuri, vyuo vyetu vikawapa vyeti, waajiri wakawapa ajira, alafu wanakwenda wanaendesha kizembe recklessly, wanapoteza maisha wao wenyewe, baadhi yao wanapoteza maisha ya abiria wao, lakini wanaharibu hata vyombo vya waajiri wao. Hii ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo mkakati wetu wa kuendelea kuelimisha umma kama alivyokwisha sema mheshimiwa mtangulizi wangu naibu waziri Chilo, tutaendelea nayo sana. Lakini mimi nasema carrot and a stick. Hatuwezi kuendelea kusema maneno tu maneno tu afu ajali zinaendelea. Nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani na nikajulishwa hili ni jukumu langu, nilibidi niende YouTube nisikilize hotuba ya rais, maneno aliyoyasema wakati wa baraza. Ukiyatafsiri yanaonyesha rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haridhishwi na ajali zinazoendelea kutokea barabarani, ili hali wasimamizi wa sheria, wasimamizi wa taratibu zote za barabarani wapo, tukiwepo sisi baraza. Kwa hiyo ndugu yangu Mtafungwa, kamishna na vijana wako, tuimarishe stick. Na mimi niwaombe Mheshimiwa Chilo, katika mazungumzo yangu chini chini, wanasema wakati mwingine viongozi tunaingilia utendaji wao. Nadhani viongozi tujiepushe kidogo, hebu tujitenge na hilo ili tuanze kuona sheria za usalama barabarani zinafuata. It has been enough. Watanzania wanaopoteza maisha kizembe wamekuwa wengi jamani. We need these guys. Tunapoteza new brains, tunapoteza energy, tunapoteza wabunifu kwa sababu ya uzembe wa barabarani. Mimi mwenyekiti wako nitaungana nanyi kuwa mkali. Sitawavuta shati nyuma vijana wote wanaosimamia sheria za usalama barabarani, bali nitawapeni moyo ili mfanye kazi hiyo kwa maadili, lakini tuchukue sheria bila kuoneana muhali. Tanzania oye! Usalama barabarani oye! Kwa hiyo baada ya maneno haya, Mheshimiwa Waziri, sasa niko tayari kutoa tuzo na vyeti kwa wadau ambao leo tunawapatia mchana huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwanza nishukuru sana baraza, niwashukuru sana secretariat, lakini zaidi niwashukuru wadau wetu wote. Na kwenye hili wanahabari hatuwezi kuacha nyuma. Nadhani wadau wakuu wanahabari ndio mnafanya mambo haya yanaifikia jamii, yanahamasisha hata wadau wengine wanapatikana wa kuchangia shughuli za kimkakati kama hizi. Sasa kwa vile nina pacha wangu hapa, kabla sijazungumza, naomba nimwalike afike hapa wasalimuni kwa lafudhi ile nzuri kabisa ya mahali fulani, na masihara masihara yake hivi huwa mazuri hivi, ikiwezekana yatoe kidogo, alafu mimi ndio niendelee. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Habari za mchana. Nami ninawasalimu pia kwa salamu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Pia nichukue fursa hii nimshukuru Mungu, lakini pia ni ushukuru uongozi mzima pamoja na mwenyekiti na katibu na secretariat na wajumbe kwa ujumla wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Lakini nataka niseme maneno mawili. Lakini kabla ya kusema maneno mawili hayo, moja nataka niseme nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nimekumbukwa. Ukifika wakati watu wakikukumbuka, maana yake wanakujali, na wakikujali wanakuthamini, na wakikuthamini wanakupenda, na wakikupenda wanakuhitaji. Kwa kitendo cha kuambia mzee na wewe uwepo hapa tuwe pamoja, basi na mimi nimepata faraja, nasema kumbe wenzangu wanakaa wananikumbuka. Lakini kikubwa nilichokuwa nataka niseme kwamba nataka nitoe wito kwa wajumbe na baraza kwa ujumla na wadau na watu wote na secretariat, endeleeni kutoa ushirikiano kwa mwenyekiti huyu aliyekuwepo.
Ule ushirikiano ambao mlikuwa mkinipa mimi mpaka nashangaa najiuliza, ndo mie kweli? Maana sometimes unaweza ukapewa ushirikiano, ukapewa ofa, ukapewa jambo mpaka sema hakuna jambo hapa nataka kulitokezee. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata ushirikiano uliopindukia mipaka. Ule ushirikiano sasa tumpe Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndiye mwenyekiti. Lakini chengine nataka niseme kwamba kazi kubwa ambayo tuliifanya wakati tuko pamoja tuendelee kuifanya, ambayo ilikuwa ni kazi ya kuendelea kutoa taaluma kwa wananchi na watu wote kwa ujumla juu ya swala zima la usalama barabarani. Kuna mambo mengi tulikuwa tukiyafanya yakiwemo ya utoaji wa elimu, yakiwemo ya ufanyaji wa makongamano mbalimbali na vitu vingi sana. Kwa kitu cha msingi ambacho napenda kukisisitiza, elimu iendelee, kwa sababu bado kuna watu hawajatambua umuhimu wa viumbe wengine kuishi katika dunia hii. Wanahisi kwamba labda wao ndio wana kila sababu. Sasa ile kauli mbiu yetu kuna watu hawajaimasta, kwa maana ya kwamba hawajali maisha yao na ya wengine barabarani. Wao kama wao wanajijali, lakini pia wanafika wakati hawajijali. Maana akifika wakati akiendesha mabio gari yake, maana yake kwanza yeye hajijali, lakini pia hamjali mwingine. Kwa kuwa hapa sikutakiwa nipige siasa sana, basi kubwa nitarejesha kipaza sauti kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.